Serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024. Msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa leo tarehe 26 Septemba 2024, ikiwa ni siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi, kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa, kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 571, 572, 573 na 574. Uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni namba 11 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa. C. Muda na mahali pa kufanyikia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574 wa uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mitaa, mwenyekiti utafanyika kwenye vituo vilivyopangwa katika mitaa husika. B. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi. E. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 16 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. F. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. G. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. H. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya namba 23 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, tangazo la serikali namba 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Natoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya uandikishaji kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kwa kuwa kama mpiga kura au mgombea.
Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kwa kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa na ujumbe wa kamati ya mtaa. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, niwahimize wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaowaongoza. Lakini tumalizie na kauli mbiu yetu inayosema serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Imetolewa leo tarehe 26 Septemba 2024 na msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Ilemela Bi Unmy Mohamed Wayayu. Naomba kuwasilisha.